Eyo, eyo, karibu sana mtu wangu ndani ya Beki TV. Kama kawaida, msimulizi wako ni Geoffrey Mwamburi ama ukipenda Beki wa kupanda na kushuka, mtangazaji wako nambari moja wa masuala ya michezo kutoka plus 254 nchini Kenya. Na hii leo tunaendeleza gumzo kuhusiana na kombe la dunia ambalo kwamba lilifungua rasmi pazia zake hapo jana kule Doha, Qatar, na wenyeji Qatar walikiona cha mtema kuni, manake walichabangwa magoli 2-0 na timu ambayo inajulikana kama Ecuador kutoka Marekani Kusini. Ilikuwa ni mchezo ambao kwamba niliucheki na kwa tathmini yangu kiuhakika ni kwamba Qatar hawakuwa wamejiandaa kabisa, manake madefender watano, midfielders watatu, alafu kisha washambulizi wawili, ndio mfumo ambao kwamba kocha wa Qatar alikuwa ameuegemea sana, na tuliona pia katikati hakukuwa na mipira ambayo kwamba ilikuwa inapenyeza, yani kulikuwa na mchanganyiko maalum, na ndio maana ukaona kulikuwa na zile harakati za kuweza kumuumiza yule mshambulizi sugu wa Ecuador. Nazungumzia Enner Valencia ambaye alifunga magoli hayo mawili licha ya bao moja kukataliwa na teknolojia ya VAR ambayo kwamba alikuwa amelifunga mapema kwenye ngoma hiyo. So wengi wanahoja kwamba Qatar ndio wamefanya vizuri sana katika viwanja, miundombinu, viwanja vilikuwa na AC, kwa maana ya air condition, viwanja vyenye hadhi, mashabiki walikuwa wanakaa kwenye viti vizuri na nini, but waliinvest vizuri sana wakasahau kuinvestia timu yao. Lakini kizuri ni kwamba hawataenda nyumbani ama hawataenda home kwa sababu wao ndio wenyeji ambao ni waandalizi. Sasa moja kwa moja hiyo ilikuwa tu ni kionjo, lakini tuingie katika mechi za leo. Mechi tatu ziko ratibani: Uingereza dhidi ya Iran saa 10, alafu saa 1 usiku itakuwa ni Senegal dhidi ya Uholanzi, saa 4 usiku USA dhidi ya Wales. Tugusie kidogo tu hii ya Uingereza dhidi ya Iran. Kumbuka kwamba ni mechi ya kundi B ambalo vile vile pia linashirikisha USA pamoja na Wales. Sasa hawa Uingereza wamejipanga vizuri, wana majina makubwa, na kocha wao ambaye ni Gareth Southgate amezungumza akisema kwamba anataraji ya kwamba watakuwa na fantastic journey katika kombe hili la dunia na kuweza kuleta ile wenyewe wanasema real happiness, yani raha kwa taifa zima. Ni maneno ambayo kwamba niliweza kuyanukuu akizungumza kabla ya mechi hiyo. Uingereza wanaingia katika mechi hii wakiwa favorites, wengi wanapigia upato zaidi kuweza kushinda mchuano huo. Na tuangazie Iran kwa sasa, na ni kwamba kocha wao anajulikana kama Carlos Queiroz ambaye ni raia wa Ureno ambaye amekuwa naibu kocha wa Manchester United kwa two spells ama kwa mara mbili, na amekiri ya kwamba Uingereza ni mojawapo ya zile timu ambazo zinapigiwa upato mkubwa kuweza kushinda tournament hii. Nikimnukuu amesema kwamba "What can I say about England? One of the top national teams in the world. They are serious candidates to be in the final position. Why not a contender to be the world champion? They reached a wonderful position in the last World Cup and Euros. They have a storm of talents." Eish, hehe, anasema Kiingereza kilikuja na meli. Anyway, hayo ni maneno yake Carlos Queiroz, kocha wa Iran. Uingereza watakuwa bila ya midfielder wao James Maddison, unamcheki hapo, pamoja na defender Kyle Walker kwenye mchezo huu. Kumbuka kwamba Maddison hajafanya mazoezi kule Qatar, manake anauguza jeraha la goti alilolivuna akiwajibikia klabu yake ya Leicester City weekend iliyopita, wakati Walker vile vile akiwa anarejelea hali yake ya kawaida baada ya kuweza kufanyiwa ile surgery ama upasuaji baada ya kuvuna jeraha la groin. Hivyo ndivyo ilivyo. Hata hivyo, Iran kwa upande wao wana imani ya kwamba mchezaji wao Sardar Azmoun atakuwa katika hali shwari kabisa kwa ajili ya ngoma hiyo, na kumbuka kwamba ni mchezaji ambaye anacheza kwenye kiungo cha mbele kwenye klabu ya Bayer Leverkusen kule Ujerumani, ambaye hajacheza tangu kuweza kuvuna jeraha la kifundo kunako mwanzoni mwa mwezi Oktoba. Safi kabisa. Nikimalizia, wanapenda kukupatia probable lineup ama lineup ambayo kwamba huenda ikaanzishwa katika ngoma hiyo. Kama wewe ni mtu wa kubet, usikilize alafu kisha ufanye maamuzi yako. Uingereza tunatarajia Pickford, goalkeeper aweze kuanza, Trippier, John Stones, Harry Maguire, Luke Shaw, Reece James, Bellingham, Bukayo Saka, Mason Mount, Raheem Sterling na vile vile Harry Kane. Upande wa Iran ile probable lineup, yuko goalkeeper ambaye anajulikana kama Beiranvand, ana jina gumu, alafu kuna Moharami, kuna Pouraliganji, kuna Hosseini Mohamedi, Nourollahi, kuna Ezatolahi, kuna Haji Safi, kuna Jahanbakhsh, Taremi pamoja na Amiri. Majina ya Kiarabu hayo kama kawaida kidogo ukiyataja lazima ukule murenda ndio mdomo uteleze kidogo. Inapendeza kweli kweli. So hivyo ndivyo ilivyo, lakini mimi kama Beki Mwamburi, kwa ajili ya wawekezaji patia Uingereza kichwa. Uingereza kichwa, alafu baadaye tutakuwa tunachambua mechi hizo zingine mbili ndani ya Beki TV. Nasema thank you so much kwa kutazama mtu wangu, make sure kwamba una subscribe alafu kisha unabonyeza alama ya kengele uweze kuwa kwanza kupata content moto moto za michezo pindi zinapochipuka. Hadi next time, I say baki hapa hapa ndani ya Beki TV live.